المتصرف في خلقه في ألوهيته، لا شريك له في قدرته وسطوته، أبرز العالم من العدم إلى الوجود ولا أحد في إعانته. صل اللهم وزد وبارك وكرم على نبينا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، وارزقنا في محبته وعلى آله وأصحابه وأتباعه وحملة شريعته وأهل حضرة اقترابه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumekusanyika katika hadhara iliyokuwa kubwa na hadhara iliyokuwa tukufu kwa ajili ya kumwelezea na kumsifu na kumtangaza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na waliohudhuria nao vile vile ni watu wakubwa. Kusimamishwa kwangu kwenye uwanja huu ni dua kwangu mimi, wananiombea, na huenda insha Allah Mwenyezi Mungu akanifungulia huko mbele nikaijua hiyo ilmu. Tumekuja hapa sisi wote tuna mapenzi ya Mtume Muhammad. Tumeacha vitanda vyetu, tumejinadhifisha, tumejisafisha, tumeoga, tumepiga miswaki, tumejitia uturi, tumejitia mafuta mazuri. Haya ni mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mahaba ya kumpenda Mtume yamethibiti kwenye Qur'ani, yamethibiti kwenye hadithi, na ndiyo alivyotutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam lahu hadhun fil mala'i al-a'la. Mtume ana hishma na anatukuzwa katika ulimwengu wa juu mbinguni, nikimaanisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamaadhimisha kwa kumswalia Mtume Muhammad, na malaika nao wanamswalia, ndio hadhi yenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile ana hadhi, ana heshima ya kuheshimiwa kwa sababu ndio waliotuletea Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hadhi ya kuheshimiwa kwa maneno yake yafatwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana haki ya kuheshimiwa kwa kumpenda, kwani mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanampelekea mu'min au Muislamu akayafanya yale ambayo kwamba anayaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika riwaya ya Imam Ahmad, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, ashaddu ummati li hubban nasun yakununa ba'di yawaddu ahaduhum law annahu faqada ahlahu wa malahu wa annahu ra'ani. Riwaya imekuja hivyo. Watakuja watu katika umma wangu watakuwa na mapenzi na mimi zaidi, watu ambao kwamba atatamani mmoja wao lau kama amkose mkewe, amkose mwanawe, familia yake aikose, lakini tu anione mimi Mtume Muhammad. Mahaba haya ya kumpenda Mtume. Sayyidina Ali bin Abi Talib anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahabba ilaina min abaina wa ummahatina wa ajdadina wa min alma'i albaridi ala adh-dham'an. Mtume alikuwa akipendeza zaidi, tulikuwa tunampenda zaidi sisi kuliko baba zetu, kuliko mama zetu, kuliko watoto wetu, na kuliko mtu anavyo yatamani maji halafu akayapenda yale maji akayaona akiwa ana kiu. Sisi tulikuwa tunampenda zaidi Mtume kuliko mtu mwenye sifa ya namna hiyo. Alikuwa na kiu alafu akayaona maji jinsi anavyoyakupia, lakini sisi tulikuwa tunampenda zaidi Mtume kuliko hivyo. Mapenzi haya, mapenzi ya kweli. Mada yangu itakuwa ndogo tu, mahabbatu sidq, Mapenzi ambayo kwamba ni ya kweli ndio yanampelekea mtu akajua sharafu ya Mtume, yanampelekea mtu akamjua Mtume Muhammad, yanampelekea mtu akajua kuishi na familia yake, kuifundisha malezi na tarbia na akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio walivyokuwa watu wa mapenzi waliokuwa wakimpenda Mtume, na ndio maana ya mapenzi. Maana ya mapenzi maana yake muwafaqatul habibi fi mashhad wal maghib, ndio mapenzi. Kumpenda Mtume maana yake kuendana sambamba na Mtume. Mtume hayupo, lakini yale aliyotuambia Mtume tuendane nayo sawa, ndio maghib. Yakiwa yale aliyotuambia Mtume hayaendani sawa na yale tunayoyatenda, mapenzi yatakuwa yamepungua, mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na itakuwa vile vile tu mahaba ya Muislamu kama Muislamu au mu'min kama mu'min, lakini itakuwa hayaongezeki. Na mapenzi yanatakiwa yaongezeke kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huku kumswalia Mtume kwa wingi kunakithirisha mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imethibiti katika riwaya aliyopokea Imam Abi Daud, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, akthiru alayya min as-salati fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Qalu kayfa tu'radu salatuna alayka wa qad armatta? Qala sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam, inna Allah ta'ala harama 'ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya. Mtume sallallahu aliwaambia maswahaba, fanyeni wingi wa kuniswalia, kwa sababu mnaponiswalia mimi swala zenu nafikishiwa. Sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim alayhi. Sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim alayhi. Swala zile zinafikishwa kwangu mimi. Masahaba akamwambia, zitafikishwa vipi swala na wewe Mtume utakuwa ushachakaa ushaoza? Mtume akamwambia hapana, inna Allah harama ala al-ardi an taakula ajsad al-anbiya, Mwenyezi Mungu ameizuia na ameikataza ardhi kula mili ya mitume. Unapomswalia Mtume maana yake swala yako inafikishwa, na Mtume naye swalla sallam anakurudishia salamu, na anaambiwa fulani amekuswalia, inna fulanan salla alayka wa huwa yaruddu alayka salam, fulani amekuswalia na yeye Mtume anakuswalia. Mahaba yanaendelea, matendo yanaorodheshwa kwa Mtume. Tusiutibue uso wa Mtume Muhammad, tusiukerekete uso wa Mtume Muhammad, kwa sababu matendo yanapofikishwa na yanapohudhurishwa, uso wa Mtume unakuwa unahuzunika na unasononeka na unatibuka. Fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi. Tu'radu alayya a'malukum, tu'radu alayya a'malukum, hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum, tuhadithuna wa yuhdathu lakum, tu'radu alayya a'malukum fa in ra'aytu khairan hamidtu Allah alayhi wa in wajadtu sharran istaghfartu Allah lakum. Ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisha yangu nilipokuwa nimeishi ni bora kwenu nyinyi, na kuondoka kwangu ni bora, kwa sababu nilipokuwa hai, anawaambia maswahaba, mlikuwa ninyi mnanisimulia na mimi nakusimulieni. Kuondoka kwangu vile vile ni bora. Kwa sababu gani? Matendo yenu yatakuwa yanaorodheshwa kwangu mimi, yanafikishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi. Nikiona yale matendo ya kheri namshukuru Mwenyezi Mungu, hamidullah. Lakini nikiona matendo yale mabaya namuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Bali sio kwa Mtume, hata matendo yanafikishwa kwa wazazi, wachilia mbali kwa Mtume. Sio ukasema kwamba ukachukua viatu vyako, khatibu anahutubu akatoa hadithi hii, ukasema hii hadithi hapana, shirki. Kwa nini Mtume afikishwe matendo? Hapana, hadithi ni sahihi, hadithi ni sahihi, na sio matendo yanahudhurishwa kwa Mtume, matendo bali yanahudhurishwa mpaka kwa jamaa. Inna a'malakum tu'radu ala aqribaikum wa ashairikum fi quburihim fa in kana khaira istabsharu bihi wa in kana sharra qalu allahumma alhimhum an ya'malu bi ta'atik. Riwaya imekuja hivyo. Angalia kwenye tafsiri ya Ibn Kathir, hii hadithi ameiweka kuonesha kwamba hadithi ni sahihi. Wacha matendo kufika kwa Mtume mpaka kwa jamaa, matendo yanafikishwa. Fulani amefanya hili, fulani amefanya hili, fulani amefanya hili. Hakika ya matendo yenu yanahudhurishwa kwa jamaa zenu na ndugu zenu wa karibu. Tu'radu ala aqribaikum wa ashairikum fi quburihim, wakiona yale matendo ni ya kheri, jamaa wanafurahi. Wakiona yale matendo ni ya shari, Wanatuombea dua, sio sisi tunaombea dua, na wao pia wanatuombea dua. Wanasema Allahumma alhimhum an ya'malu bi ta'atika, e Mwenyezi Mungu wape ilhamu wafanye ibada yako ya kutii. Kufanya mambo ya maasi au kufanya mambo ambayo kinyume na sheria yanapunguza mapenzi ya Mtume Muhammad na yanakuwa sio mapenzi ya dhati. Alikuja bedui mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisilimu, bedui wa mashambani. Alipokuja kwa Mtume baada ya kusilimu, ikawafiki karibu na vita ya Hunain. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandaa watu, likatoka jeshi kwenda katika vita. Walipokwenda kwenye ile vita, zikapatikana zile ngawira alghanaim, faqusimat alghanaim, zikagaiwa ngawira, lakini bedui alikuwa ametoka ameenda kuchunga mbuzi wake. Mtu mmoja akachukua akampelekea, akamwambia hii qismun qasamahu laka Rasulullah, fungu lako nimekugawia ili Mtume. Sema hapana, mimi sitaki. Akamwambia hapana, mimi siwezi kuchukua, madam nimeambiwa na Mtume nije kukupa lazima nikupe. Akachukua akaja nazo zile ngawira, wale mbuzi na kondoo na ngamia mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ya Rasulullah, ma hadha? Mtume akamwambia hadha qismun qasamtuhu laka. Bedui akamwambia ma la hadha tabatuka walakin ittaba'tuka ala an urma ha huna wa yakhruju min huna. Akamwambia mimi sijakufuata kwa hili mahabbatu sidq, mapenzi ya ukweli. Mimi sijakufuata kwa sababu ya ngawira, pamoja na kwamba ni haki yangu, lakini sitaki. Mimi nimekufuata nipigwe mshale, upite hapa kwenye utosi utokee huku. Vita ya Hunaini ikaendelea, yakaendelea mapigano. Yule baadaye yule yule bedui, masahaba fawajaduhu maktula, wakamkuta akiwa ameuawa, wakamchukua mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallama akawauliza, hebu angalieni, huwa huwa ndio huyo? Masahaba akamwambia huwa ya Rasulullah, ndio huyo huyo. Mtume akamwambia sadaqa Allah fa sadaqa, amekuwa mkweli kwa Mungu na Mwenyezi Mungu ameudhihirisha ukweli wake, yale yale aliyoyasema. Mapenzi ya ukweli, mapenzi ya dhati, mapenzi ya ukweli kwenye kuchati, mapenzi yawepo ya ukweli. Angalia unachati kitu gani, angalia una share kitu gani, angalia unachoangalia kwenye simu nini, yasiondoe nuru yako ya mapenzi ya Mtume. Ukiwa katika biashara yako unauza, angalia unauza vipi. Man ghashana falaysa minna, hadithi imekuja, unachouza iko chenyewe au feki. Angalia ukiwa njiani umekaa barabarani, ala ayi halin tanzur wa man tanzurhu, unamwangalia nani, unakiangalia kitu gani? Iyakum waljulusa fi turuqat, ole wenu kukaa katika njia. Mala nabudu min majalisna natahadathu fihi, hatuna budi, lazima tukae. Fa in abaitum illa aljulusa faatu tariqa haqa, Mtume akawaambia mkikataa isipokuwa mnataka mkae njiani, basi ipeni njia haki yake. Wama haqu tariqi ya Rasulullah, njia ina haki gani? Mtume akawaambia ghaddu albasar, kwanza ukikaa njiani fumba jicho, fumba jicho. Kwa sababu gani? Kuna vitu visije vikakufanya hayo mapenzi yakapungua. Kwa hadhara hii tukufu, kwa waliohudhuria katika hadhara hii tukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubariki katika hadhara hii tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie turudi katika manyumba yetu tukiwa salama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendeleze amani katika nchi yetu, izidi kuendelea. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.